Mafuta kuliko ndugu zako waliosoma, na maana unatiwa mafuta unaenda kuwa juu yao. Biblia inasema Daudi akauliza atapewa nini? Akaambiwa atapewa binti ya mfalme. Akasema sawa, kumbe kuna malipo. Akasema sawa, akasonga mbele, akakutana na ndugu yake mkubwa, akamwambia toka hapa, umekuja kufanya nini? Oh, akanyamaza, akaendelea. Usisikie maneno ya ndugu zako, leo natiwa mafuta. Wewe sio kama ndugu zako, wewe sio kama jirani, wewe sio kama watu wa ploti. Leo ninakutia mafuta. Wanafunzi walio shuleni wakitiwa mafuta, huo mtihani utapita. Sijui kama unanielewa. Ninaenda kukutia mafuta. Hiyo biashara ilishindikana, inaenda kusimama tena. Hata kama kuna mtu alikulani, laana ya manabii wa uongo leo inaenda kuvunjika. Laana ya babu yako na nyanya yako leo inaenda kuvunjika. Nasema inavunjika kwa kutiwa mafuta. Leo nakutia mafuta, maisha yako yanabadilika. Daudi akasema wacha niende, akaenda, wakajaribu kumvalisha nguo kubwa, wakamwekea na maska, akasema sitaki, mimi sitaki, sitaki nguo za wanajeshi, niacheni nende na mawe tano. Mawe tano, namba 5 ni namba ya neema. Akaenda na mawe tano. Biblia.